Naam, bwana, kama ilivyoada ikitrend tunaruka nayo hapa Trend TV, na moja kati ya habari ambazo zimeonyesha kabisa wazi kwamba zinasumbua au zinazungumziwa zaidi huko mitandaoni kwa siku ya leo, yani zina trend, ni hii story ambayo inamhusu Irene Uwoya. Bwana, tunakumbuka kwamba Irene Uwoya bwana ni moja kati ya wadada ambao ni ma-influencer sasa hivi mitandaoni, ana social media following kubwa sana, lakini pia vile vile tunafahamu kwamba Irene Uwoya bwana hivi karibuni kidogo amebadilisha upepo wa maisha yake. Tunaweza kusema kwamba lifestyle yake imebadilika kwa kiasi kikubwa in a very positive way. Yani haijabadilika kwa ubaya, imebadilika vizuri kwa sababu anaonekana kwamba ameamua kumrudia Mwenyezi Mungu, ameamua kutenda kazi ya Mwenyezi Mungu, na hiki sio kitu kigeni kwa sababu hata before, way back before, kabla ya yale maisha ya batabata na nini, tulikuwa tunamuona Irene Uwoya alikuwa anajitahidi sana hata kufanya kazi za kutoa misaada kwa wamama ambao ni masingle mothers way back before, alikuwa mpaka na kipindi Clouds. Lakini hii kwa mara nyingine tena tumeshuhudia Irene Uwoya amebadilisha tena lifestyle yake kutoka kwenye maisha ya kuenjoy, maisha ya kula bata daily. Sasa hivi ameamua kurudi kuwa kama mchungaji kwa namna moja au nyingine. Kuna kanisa anafungua, lakini pia vile vile amekuwa ni mtu ambaye anasaidia, anasupport na kuwapa watu neno ambalo linaweza likawahamisha fikra zao kutoka kwenye fikra ambazo ni potofu za ujana kurudi katika fikra za kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika maisha yao. So hicho ni kitu kizuri ambacho Irene Uwoya ameamua kukifanya, lakini kutokana na hilo pia kumeibuka controversy huko mitandaoni. Kuna watu wameanza kujitokeza. Kwa mfano, kuna video leo imetrend ya bidada ya mama mmoja hivi akiwa anazungumza au anamzungumzia Irene Uwoya na kumwasa kwamba kwa vile tu sio issue ya dini, inatakiwa achukue nafasi aanze kujifunza vitu kuhusiana na dini, na sio tu kwa sababu ana umaarufu basi moja kwa moja anaweza akawa mchungaji. Situation haiko hivyo, lazima take time kwa ajili ya kujifunza ili aweze kumaster au kuelewa kwamba nini ambacho anakifanya. Kwa hiyo kuna mama hapa amekuja ametoa maoni yake akimwasa Irene Uwoya kwamba asilete masiara kwenye dini, mambo ya kuokoka, mambo ya wokovu, mambo ya Ukristo, kwa vile tu yeye ni maarufu ana fan base, basi moja kwa moja akadhania kwamba anaweza akawa mchungaji. Kwa hiyo huyu mama bwana amezungumza hayo na Irene Uwoya pia amejibu, na mitandao huko mitandaoni leo comments zimekuwa ni nyingi na ni moja kati ya topic ambazo zimetrend to the maximum. Nataka kwanza umsikilize huyu mama then tuendelee kuangalia maoni ya watu wamesemaje kuhusiana na hilo, lakini pia vile vile nataka nikueleweshe kitu ambacho amekijibu Irene Uwoya kuhusiana na mambo ambayo huyu mama ameyazungumza. Msikilize huyu mama hapa.
Naomba kuuliza Irene Uwoya, karibu kwenye Ukristo, karibu sana dada kwenye Ukristo. Lakini Irene Uwoya, Ukristo ni gharama. Mpendwa, kaa unyenyekee, ufundishwe. Sio umekurupuka tu juzi unaanza kusema wewe ni mtumishi, ni mchungaji. When? Where? Mchungaji wa wapi? Kwa nini mnafanya kanisa kama ni ukumbi wa disco, kila mtu anakuja kucheza mdumange? Mshindwe katika jina la Yesu. Irene, kama umekuja umeokoka, kaa ufundishwe, una mambo mengi. Umemtumikia adui muda mrefu, unatakiwa uoshwe, uondolewe kila aina ya takataka, uwe smooth, ufae kwa utumishi. Si leo. Leo unakuja kutamka uwe mchungaji kwa sababu wewe ni maarufu. Huku sio kwenye siasa kwamba ukiwa maarufu unaingia kwenye siasa. Naomba kuuliza Irene.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho huyu mama amekizungumza kuhusiana na hilo sakata la Irene Uwoya kuamua kuwa mchungaji out of nowhere. So baada ya hayo ni kwamba hapa bwana kuna watu mbalimbali wamekuja kuposti, lakini hii posti pia vile vile Irene Uwoya naye ameiposti na akareplay, yani akaijibu kwa mujibu wa vitu ambavyo huyu mama amevisema. Kwa hiyo moja kwa moja mwigizaji Irene Uwoya ambaye kwa sasa hivi maisha yake yamebadilika kwa asilimia kubwa, kwa hii ni moja kati ya page ameandika hivyo, yamebadilika kwa asilimia kubwa kwa kuwa ameamua kugeuka na kumtumikia Mungu. Ameandika ujumbe mzito kwa mama ambaye jina lake halijajulikana na kudai kuwa si utumishi si lele mama. So Bibi Irene Uwoya ameposti hiyo video Ameirudia kupost hiyo video then akaweka ujumbe wake hapa. Nataka nikusomee kitu ambacho Irene Uwoya amemjibu huyu mama. Irene ameandika kwamba Biblia imeandika watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Naomba kumuuliza huyu mama ni lini amewahi kuja kanisani kwangu? Nani alimwambia nina kanisa? Nani alimwambia mimi ni mchungaji? Kuna watu wanapenda sana kukwaza watu. Yaani mtu uongee ujikute umemtukana mtu iwe shida. Nilisema kwamba sitoongea ila acha tu niseme. Naomba anayemjua huyu mama amwambie akaangalie YouTube yangu. Nimeongea kila kitu. Pia mwambieni Mungu ndiye ameniita, sijajiita. Pia ujue kwamba hii njia nilipo sio sahihi. Naomba asiniongezee ugumu nikamkosea Mungu. Pia mimi Mkatoliki toka nazaliwa, ila namtumikia Mungu jinsi alivyoniagiza. Nafuata maelekezo ya Mungu na sio binadamu. Aache kuropoka vitu ambavyo havijui kama mwehu, sababu anaonekana amechanganyikiwa. Mwisho, naomba sana achunge mdomo wake, maana sisi wengine tukilia kwa Mungu ni tatizo, na mimi namuhitaji bado, aje ashuhudie ukuu wa Mungu ndani yangu. Tafadhali nifikishieni salamu na Mungu awabariki sana. Unaona? So huo ndo ujumbe wa Irene Uwoya kumjibu huyu mama aliyeyazungumza hayo ambayo ameyasema. Sasa kuna wadau pia hapa mitandaoni huku wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho amekijibu Irene Uwoya na jambo ambalo amelizungumza huyu mama. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa mama yake Frida amesema kwamba bwana mama yetu huyo ameongea ukweli. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba mama huyo mbona yuko sahihi. Kuna mtu hapa anaitwa Zawadi Masanja amekuja ameandika kwamba huyo mama ndo shetani mwenyewe sasa kama mlikuwa hamjui. Kwa mtu hapa anaitwa Miriam PhD amesema kwamba ana uhakika gani kama kakurupuka. Kwa mtu hapa anaitwa Mgaya JB amesema kwamba kaongea ukweli na ukweli ni mchungu, povu linamruka huyu dada. Kwa mtu mwingine amesema kwamba mchungaji tangu lini na hiyo dini ameijua lini? Hata Biblia kaisoma lini? Na mafunzo kayatoa wapi? Au ndio kila mtu maarufu na mwenye pesa anaweza kuanzisha kanisa lake? It's fine. I'm proud to be dash mnizoom kwa mbali. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba kwani na yeye pia si mchungaji kama ina, mbona kama vile inamuuma sana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana ukweli inauma mama. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana hapo kwenye mdumange mimi huyu mama amenichekesha. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unalizungumziaje hili sakata, na pia tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.